Nataka niwahakikishie kuwa mradi huu ni mradi muhimu sana na ni mradi ambao utakuwa wa kielelezo na wa historia kwenye historia ya nchi yetu. Sasa wakati fulani mimi ninaposimama hapa na nataka niazime maneno ya Mheshimiwa Dr. Kalemani kwamba hili jambo lilianza muda mrefu baada tu ya kujengwa kituo cha Mpomvu, wazo likaanza tupeleke umeme GGM, na nia ya kupeleka umeme GGM si kwa sababu hatutaki Watanzania wapate umeme, na nataka nieleze hili vizuri. Anaweza akatokea mtu akasema mnapeleka umeme GGM wakati kuna mahali hakuna umeme. Ni kweli, lakini la maana GGM ni mchangiaji mkubwa kwenye mapato ya nchi yetu, na sehemu kubwa ya gharama za uendeshaji ziko kwenye gharama ya kulipa mafuta kwa ajili ya kuzalisha umeme. GGM hapa anatumia gharama za uendeshaji kwa mwaka, kwa mwezi, dola za Marekani milioni 50. Dola za Marekani milioni 50 ni sawa na bilioni 130 kila mwezi anatumia kwa ajili ya kuendesha, kulipa mishahara, kulipa umeme, kufanya kununua reagents, kukodi mitambo na kadhalika. Lakini kwenye umeme peke yake GGM anatumia dola za Marekani milioni 5 kila mwezi, sawa na bilioni 13.4 kila mwezi kwa ajili ya gharama ya kuendesha umeme anapotumia mafuta. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wakati tutakapokuwa tunafanya ukokotoaji wa kulipa kodi za serikali, kitu cha kwanza lazima GGM aondoe gharama za uendeshaji ambazo ni bilioni 130 na kitu hivi. Kile kidogo kinachobaki ndio mnagawana ninyi serikali pamoja na wawekezaji. Sasa mkimsaidia kupunguza gharama za uendeshaji, maana yake kitakachotokea tutakapokuja kukokotoa, tutakuta bado kuna fedha nyingi, na kwa hiyo tutapata fedha nyingi. Nakumbuka vizuri mwezi wa 4 Mheshimiwa Kalemani alikuja hapa akiwa waziri wa nishati, alizungumza maneno makali sana. Shayo ni shahidi, anakumbuka. Siku ile Kalemani alikuwa amevaa shati amechomekea, alirusha mikono hadi upande mmoja likachomoka. Anasema haki ya Mungu, kama hamchukui huu umeme hatutaelewana. Na sababu za GGM zilikuwa zile zile za kawaida: umeme wenu sio wa uhakika, umeme wenu unayumba yumba, ngoja kwanza tusome mazingira. Kalemani akasema mtachukua hivyo hivyo. Nakumbuka wakati ule. Baadaye mwaka uliofuata tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2021 nikaja hapa, kaja kukagua kituo kinachojengwa nikiwa waziri wa madini wakati ule. Nikamwambia nataka mtumie umeme kwa sababu Mheshimiwa Rais anasema moja ya gharama kubwa tunazoingia kwenye migodi inayochimba rasilimali zetu ni gharama nyingi au fedha nyingi wanazozirudishia wao wenyewe kama gharama za uendeshaji, ni lazima tuzipunguze.
Nimepewa dakika 2, lakini na mambo mawili makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Jambo la kwanza ni kukupongeza sana wewe kwa kukamilisha mradi huu kwa nguvu zote na kwa haraka. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Na hongera sana timu yako kwa kufanya kazi pamoja, kwa sababu huu ulikuwa ni mfupa ulioshinda fisi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoingia madarakani, huu mradi ulianza kujengwa tarehe 10 Januari 2019 na ukakamilika tarehe 14 Septemba 2020 kule awamu ya kwanza. Awamu ya pili ndio mradi huu leo unaukamilisha wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeme unaoingia hapa leo kila mtu ni shahidi, unatoka Ibadakuli Shinyanga na unapita Bulyanhulu kuja hapa kilomita 53. Lakini wakati unapita kuja hapa Mpomvu kuja kuingia hapa, umepeleka umeme pia kwa wananzengo takriban vijiji 10 ikiwemo Buyagu, Nyantorotoro na vingine. Na kupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Manufaa ya mradi huu ni makubwa sana. Hongera sana, umefanya kazi kubwa. Lakini ni kweli kutoka Mpomvu kuja hapa ni kilomita 6. Baada ya kukamilika miaka 2020, Tulikuwa watumishi tumishi, tulijaribu kuhakikisha unaingia hapa. Nataka nikwambie tulishindwa. Wewe umeweza, hongera sana. Hawa wazee ni wagumu, nakwambia sasa. Wagumu ndugu yangu, lakini umewaweza, hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako. Mimi nimesimama hapa kumpongeza pia Shayo, maana tulikutana sana wakati ule. Tunasema ingiza baada ya mwezi mmoja, wasema sawa, mwezi mmoja unaisha, wako hivyo hivyo, lakini wewe umetandika. Hongera sana ndugu yangu. Kwa mimi niko hapa kupongeza tu na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa mafanikio makubwa ya kuleta mradi huu hapa utakaokuwa na manufaa makubwa na kuwapunguzia gharama za uendeshaji wenzetu wa GGM na hivyo kulipa kodi stahili na ushuru wa serikali.